Mimi naitwa Kudeli Sokoine Joram, nafanya kazi shirika la ICS Africa na mimi ni meneja wa Tanzania. Siku ya leo tumekuwa na kikao hapa na wadau mbalimbali tukiwasilisha taarifa ya matokeo ya utafiti ambao umekuwa unafanyika katika mkoa wa Shinyanga na wilaya ya Shinyanga vijijini kwa muda wa miaka 2. Utafiti huu ulikuwa unaangalia mbinu mbalimbali zinazotumika katika kutekeleza miradi na ni kwa kiasi gani mbinu hizo zinaweza zikaleta tija. Na katika mradi ambao ulikuwa unafanyiwa utafiti, tulikuwa tunaangalia, je, ukiwajengea wazazi uwezo wa kiuchumi na ukawajengea uwezo katika masuala ya malezi na makuzi bora ya watoto, inaweza kuchangia kwa kiasi gani katika kupunguza masuala ya ukatili dhidi ya watoto. Na mradi huu ambao ulikuwa unatekelezwa na shirika la ICS Africa, huku utafiti ukifanywa na Chuo Kikuu cha Oxford kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Glasgow pamoja na taasisi yetu ya taifa ya utafiti wa magonjwa ya binadamu, kulikuwa kuna vipengele kama vinne vya msingi vilivyokuwa vinaangaliwa. Kipengele cha kwanza ilikuwa ni je, ukiwajengea wazazi uwezo wa kiuchumi peke yake inaweza ikapunguza ukatili dhidi ya watoto? Kipengele cha pili ambacho kilikuwa kinafanyiwa pia majaribio ilikuwa ni kuangalia, je, ukiwajengea wazazi uwezo katika masuala ya malezi na makuzi bora peke yake inaweza ikapunguza ukatili dhidi ya watoto? Kipengele cha tatu tulikuwa tunaangalia ukiunganisha vyote, ukawajengea uwezo wa kiuchumi, lakini pia wakati huo ukawajengea uwezo katika masuala ya malezi na makuzi bora ya watoto, inaweza ikapunguza ukatili dhidi ya watoto na ikawa na tija zaidi. Kipengele cha nne tulikuwa tunajaribu kulinganisha haya makundi ya kwanza matatu ambayo yamenufaika na mradi dhidi ya makundi ya wazazi ambayo hayajanufaika na chochote. Baada ya utafiti kuwa umefanyika kwa kipindi cha miaka 2, matokeo yameonyesha ya kwamba ukiwajengea wazazi uwezo wa kiuchumi, ukawajengea pia uwezo katika masuala ya malezi na makuzi bora, inakuwa inaleta tija zaidi katika kupunguza masuala ya ukatili dhidi ya watoto. Kwa hiyo matokeo hayo tumewasilisha leo kwa wadau mbalimbali, lakini pia ikiwemo serikali. Tunashukuru kwamba wameyapokea vizuri katika mtazamo chanya na wametupongeza kwa kufanya miradi ambayo inazingatia hali halisi pia na ikizingatia swala zima la utafiti, kwa sababu hiyo inatusaidia kuweza kupima na kujua kwamba hiki tunachokifanya tunatekeleza kitu ambacho kinaweza kikaleta tija. Yes, tuna miradi tofauti tofauti ambayo tunatekeleza. Tuna miradi inayohusiana na masuala ya malezi na makuzi bora, na mpaka sasa tumeshafikia wazazi wapatao kama 10,000 na zaidi katika mkoa wa Shinyanga pamoja na Simiyu. Lakini tuna mradi mwingine unaohusiana na kupunguza ukatili dhidi ya watoto ndani na nje ya shule, ikiwemo ni pamoja na kuimarisha mifumo ya ulinzi na usalama wa watoto kwa mujibu wa mwongozo wa serikali. Lakini pia tuna mradi mwingine ambao umejikita katika kupunguza maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kwa vijana wenye umri wa kati ya miaka 15 mpaka miaka 24, kwa sababu ukiangalia takwimu za maambukizi kwa Tanzania vijana ndio wanaoathirika zaidi, lakini hilo kundi nililolitaja ndio kundi ambalo linapata maambukizi makubwa na kwa kiasi kikubwa. Lakini pia tumekuwa na mradi mwingine unaohusiana na swala zima la kusambaza maji kwa wananchi kwenye wilaya ya Kishapu. Ukienda pale kwenye mji unaoitwa Maganzo, tumesaidia serikali kuweza kusambaza maji kwa wananchi kwa kutumia teknolojia ya kisasa ambayo maarufu kama prepaid. Kwa hiyo mwananchi anakuwa na kadi kulingana na pesa alionayo analipia, akienda pale kwenye kituo cha kuchotea maji anachomeka kadi yake na maji yanatoka, anapata maji. Kwa hiyo imesaidia wananchi kwa kiasi kikubwa. Lakini mradi mwingine tulionao, tunao mradi wa kujengea uwezo taasisi na mashirika madogo madogo katika mkoa wa Shinyanga maarufu kama CSO pamoja na CBO, na mpaka sasa tunazo ziko 11 tukizisaidia kujenga uwezo wao wa kuanzisha, kutekeleza na kusimamia miradi, lakini pia kutengeneza mifumo yao ya kiutawala na kiuongozi. Tuko Shinyanga kwa sababu Shinyanga ni mmoja wa mikoa ambayo swala la ukatili wa watoto ni lipo kwa kiasi kikubwa sana. Ukichukulia tu mfano mmoja, swala la ndoa za utotoni, Shinyanga ndio mkoa ambao unaongoza.
Kwa kiasi kikubwa ukiwa na asilimia 59, ukifuatiwa na mkoa wa Tabora, Mara na mikoa mingine. Lakini pia Shinyanga ni miongoni mwa mkoa ambao bado mwamko wa wazazi kupeleka watoto wao shule uko chini. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kule Shinyanga kusikia kwamba mzazi amemwambia mwanae ukifika kwenye mtihani wa darasa la saba uandike hovyo au ujibu majibu ambayo ni hovyo, mwisho wa siku mtoto afeli mtihani ili asiweze kuendelea na shule, na kama ni wa kike basi kinachofuata inakuwa ni kuweza kuolewa. Lakini pia mila potofu ambazo zinaendelea katika jamii ile tunayofanya kazi. Kwa hiyo ni mkoa ambao tumeupa kipaumbele kwa sababu bado una changamoto nyingi za kimaendeleo, ikiwemo ni pamoja na kuwapa watu elimu ili waweze kujitambua na mwisho wa siku watambue kwamba wanahitaji kuhakikisha wanaweka mazingira mazuri yatakayohakikisha kuna ulinzi na usalama dhidi ya watoto wao. Mikoa mingine ambayo tunafanya mkoa wa Simiyu sisi wenyewe, lakini pia tunafanya mikoa mingine kama Arusha kwa kushirikiana na wadau wengine. Dar es Salaam pia tuna wadau ambao tunashirikiana pamoja na Mwanza. Shinyanga nimesema kwa mfano ndoa za utotoni ni asilimia 59 ya watoto wa kike wanaolewa kabla hawajafikisha umri wa miaka 18. Lakini ukiangalia kwenye swala zima la ukatili tunatumia takwimu za kitaifa kutokana na utafiti uliotolewa mwaka 2011 na UNICEF kwamba watoto watatu kati ya watoto 10 wamepitia ukatili aidha wa kingono au wa vipigo au aina zingine za ukatili kabla ya umri wa miaka 18. Ukiangalia wa kiume nao pia mtoto mmoja kati ya watoto 7 pia nao wamefanyiwa ukatili. Lakini Shinyanga pia kwa utafiti ambao ulifanywa mwaka 2010 na UNFPA inaonyesha kwamba watoto wapatao 500 kila mwaka wa kike wanaacha shule kwa sababu ya mimba za utotoni. Kwa hiyo ndio sababu ya msingi ambayo ilitufanya tukaona kwamba nafikiri kuna haja pia ya kuunga juhudi serikali na wadau wengine katika kuhakikisha kwamba wazazi wanapata elimu itakayowafanya watambue madhara ya ukatili dhidi ya watoto, na kama wazazi wenyewe wakiamua kubadilisha mtazamo, basi watoto wataweza kuwa salama zaidi.